Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, hamjambo? Alhamdulillah rabbil alamin. Napesi Nzambe merci mingi. Napesi Nzambe merci. Nzambe asalaki tukutana awa. Nzambe asalaki apesaki yo makasi ya kutambula. Obimaki na ndako na yo, utambulaki na parkingi, umati bisi, ukiti na bisi, utambuli na makolo, uyemba la moko na tere na biso ya lisanga oyo tuza awa lelo. Bandeko mibali na bandeko basi, sima ya kukumisa Nzambe subhanahu wa ta'ala, tusengi kimia maua ya Nzambe ikita likolo ya profeti na biso Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, ikende liboso ya basi na ye na bana na ye na bayekoli na bamuzilima banso mokili mobimba kina mokolo ya suka. Nzambe andimila biso mabondeli tuloba insha Allah, tuloba lisusu insha Allah, tuloba ya suka insha Allah. Bandeko mibali ba musulman na bano musulman, bandeko basi ba musulman na bano musulman, dimanche oyo nde dimanche na yo, dimanche oyo nde dimanche ya suka pona buzui, pona kondima, pona kubika probleme uzanango. Jumapili ya leo ndio Jumapili yako ya mwisho. Hauna Jumapili nyingine isipokuwa inabaki ya tarehe 20 na ngapi? 29. Maana yake leo inakutaka ufanye maamuzi kwamba Mwenyezi Mungu, nimekubali kuwa hivi nilivyo mwaka 2025, sitaki kubadilika. Ambao wanamwambia Mwenyezi Mungu hataki kubadilika, mkono juu. Mmoja. Mwingine amenyosha akafanya hivi. Wenye kutaka mabadiliko twende juu. Mwambie Mwenyezi Mungu asante. Mwenyezi Mungu asante. Asije mtu akakukatisha tamaa. Mtu anatoka huko auti biloko yeba ni tesongolo pakala aye alobi mama kingani boye na boye te. Usikubali. Usiende kula kuombewa dua. Ukiona mtu anakukataza, muangalie kwanza yeye yukoje. Muangalie kwanza huyu yukoje. Kuna wakati wewe anakuambia usiende, anajua anachokifanya juu yako. Anajua maumivu anayoyapata ukifanikiwa. Kuna mwingine atakwambia twende na mimi nikaangalie. Mnakuja naye. Anatazama asema mama fulani usirudi tena pale, hamna kitu. Muangalie vizuri mtu wa ile namna. Muangalie vizuri. Maisha tunayoishi yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shetani na jeshi lake anajaribu kutufinya ili tusiondoke katika sehemu tuliyopo. Shetani na wafuasi wake anatumia nguvu yake, nguvu kazi, rasilimali watu walionao kuhakikisha sisi hatuendi sawa sawa.
na vile Mungu anataka. Siku ya leo Jumapili hii ambayo inakutoa hapa kukupeleka 29, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu atakwenda kufanikiwa. Kila mmoja katika sisi anapiga hatua moja kwenda mbele. Kama ulifanya foundation haukumaliza nyumba mwaka mzima, basi 2025 nyumba imalizike. Kama ulikuwa na kiwanja hujamalizia deni, deni limalizike. Kama chochote ambacho unaona kiko nusu hakijakamilika, kiende kukamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhi nilichelewa kidogo kufika. Sheikh Abu Jadawi alipigiwa simu na mama moja hivi. Mama akamwambia matatizo yake, lakini matatizo hayo alikuwa hajawahi kuyaona katika maisha yake yote, na katika miaka yake 7 ya kuja hapa alikuja na matatizo mengine. Sheikh Abu Jadawi akatengeneza kila kitu, mambo yakaisha, mambo yakawa sawa. Akachukua chungu, jao ya chungu majuzi, akaenda akakaanga. Alipokwenda kukaanga kukatokea matatizo. Sasa akajiuliza, Sheikh alinifanyia kila kitu na mambo yangu yako sawa, hii tatizo linakuja namna gani? Akaanza kuongea sasa na mwalimu wake. Sheikh akamwambia, kilichokuleta kwangu ni kitu fulani fulani fulani, si ndio mama? Eh, ndio baba. Yale matatizo yaliyokuleta kwangu yapo? Ah, hayapo kabisa. Yaliisha? Ndio yaliisha. Sasa basi mimi kazi yangu nilifanya nini? Nilimaliza. Sasa hayo mtafute mwenyewe mwenye dawa yake. Nitampata wapi? Akamwambia njoo ofisini. Akaja ofisini, Sheikh akamwelekeza, tukakutana pale naye pale dukani. Naomba unitegee masikio kwa faida yako. Semeni inshallah. Mama alikuwa na watoto wangapi? Watoto wote ni wa kiume. Alizaa mtoto mmoja wa kike na hakudumu, Mungu akamchukua. Akabaki na wanaume watupu. Wote wameoa wanawake zao. Wote wameoa. Lakini kwa wale watoto hakuna mtoto hata mmoja alikuwa anamsaidia mama yake. Na wote wana kazi, hakuna mtoto hana kazi. Mmoja ni askari jeshi, mmoja ni daktari, mmoja ni dereva yuko huko Dar es Salaam. Tena anaendesha makampuni haya ya kujenga reli ya mwendokasi. Maanake wote wana kazi. Lakini mama kama sio kuja hapa kwa shehe, mambo yangeharibika zaidi, kwa sababu hata ile sarere ya kulipa kodi ya nyumba alikuwa anakosa. Shehe akaenda naye, akaanza kupata kabiashara kadogo kadogo nini, mara akaanza kupata msingi wa samaki. Anauza samaki, anauza samaki, ikaongezeka, akanunua mabala male manini, makonjelateli. Akawa anaenda kununua samaki, anatia mule kwenye yale makonjelateli. Mambo yanakwenda. Akaongeza konjelateli nyingine, akaongeza nyingine, mwisho akapanga chumba kikawa kikubwa. Sasa watu wanakuwa wanafanya oda kule Dar es Salaam, anapakia kwenye avyo inakwenda Dar es Salaam. Lakini wale watoto hata siku hii mama ana hamu ya kuongea na watoto, ana hamu ya kuongea na wajukuu zake, watoto hawataki kuongea na mama yao. Nini problem? Humu kuna watu mnakuja hapa, kila mmoja na kazi yake. Nimegundua kwamba humu tunatembelewa na majenerali wa kike na wa kiume kwenye hiki kituo hiki. Ndio maana leo nimevaa kikomando. Nimegundua hilo. Sasa mama akachukua chungu, kanunua chungu, kanunua na akachukua dawa yake Ipanzama kita, Akaenda akaweka ile sehemu, akakaanga. Amekaanga vizuri. Wakati anakaanga, si unaona ukikaanga moshi si unatoka? Moshi unatoka, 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 unatoka. Sasa akaona moshi inagawanyika mara ngapi? Moshi mmoja unaenda juu sana, miwili, moja kushoto, moja kulia. Mama akaogopa, akazima moto. Zima moto, pu, hii namna gani? Ni maajabu. Akachukua chungu akaweka kati ya maji. Wakati anyanyanyua chungu apeleke kule ndani, kule chini ya kitanda, maji yaliishia pale pale. Mama akasema usinitanie. Akumbe alinunua vyungu viwili, akachukua kingine. Nilimpenda sana kwa sababu unajua ukiwa na shida kuna watu wengine nyewe mnafanya tu mzaha. Kuna wengine hapa mpaka leo hamjakaanga ile dawa. Lakini kuna watu anaamini kabisa kwamba tatizo nililonalo ili litoke lazima nifanye kazi. Mama akachungu kingine ruru akawasha moto tena upya. Ule alizima na maji. Chukua mkaa, washa moto upya. Moto ukawaka. Weka chungu. Haikuchukua dakika 3, mkapanda tena vile vile, akazima. Leta chungu kingine. Akaweka. Ule moshi ukaanza kwenda kimo cha mbuzi. Halafu unatoka nje unaingia ndani. Sasa alikaangia nje. Sasa kile cha kwanza chungu moja likauka, akakiacha kabisa. Akaweka hiki cha pili na cha tatu. Kaingiza ndani. Amelala. Asubuhi akamuona shehe. Usiku ule akawa anamuona nani? Shehe. Shehe anaongea na watoto wake wale wote watatu. Wamekaa pamoja, kundi moja. Shehe kama wanafanya darasa, shehe anawadarasisha. Jana asubuhi akapigiwa simu na yule askari. Asubuhi, Allahu Akbar. Salamu alaykum mama. Wa alaykum salam. Mwanangu fulani. Miaka hii. Mwanangu anasema mama sasa anapata emotion, anataka kama kupata pressure ile ya furaha. Mwanangu unasemaje? Akasema mama, usiku nimekuota sana. Tena nimekuota niko na nyonya maziwa yako. Umenilea kama mtoto halafu nafanya nini? Nanyonya. Lakini kikubwa zaidi nimeota niko na shehe. Shehe nani? Akasema Shehe Abu Jadawi. Mama naomba unisamehe. Kibidi. Tunakuja Mwanza utupeleke kwa shehe na huyo Mkongo, halafu tunataka tukujengee nyumba yako. Nikamwambia mama, sasa usitangaze. Usimwambie mtu hata huyo. Hivi ulishaniambia mimi na Sheikh Abu Jadawi inatosha. Ukiambia watu wanaweza wakarudia wakafinya tena wale vijana wasije. Na sisi tunaomba waje kwenye ile hela ya nyumba, na sisi angalau na sisi angalau hatukosi chai. Hata wewe unaweza kukubali? Haiwezekani watu na sisi tukose mafuta ya kunywa, ya kunywa. Mafuta ya nini? Ya kujipaka hata kidogo. Pamoja na kuwa sisi wengine hatujipakagi mafuta. Mimi mafuta siyajuagi ya kujipaka, najipaka mafuta ya nazi. Mama leo akasema, wanangu, leo kwenye dua siji. Mimi mnipe yangu nini NZETEE YAKUPELA, niende zangu nyumbani nikale mapema, nilale tutaonana tarehe 20 na ngapi? Nikamwambia hapana, sio 29. Tutaonana Jumatano. Sababu Jumatano tunarudia tena, semeni inshallah. Angalia watu wanaanza kufunguliwa. Watu wanaanza kuona mafanikio kabla hata hatujafika tarehe yenyewe. Wangapi walikaanga dawa kwenye chungu? Nyosha mkono wako juu. Shusha mkono wako. Wangapi wameona matukio baada ya kukaanga? Nyosha mkono.
Kuna matukio ya maji kukauka, kuna matukio ya maji kuisha, kuna matukio ya maji kupungua, kuna matukio ya maji hayajakauka kabisa, bado chungu kimejaa. Kuna matukio. Nyosha mkono wako juu. Takbir. Ndugu zangu, mambo haya ni mazito sana. Kuna watu wameona nyoka. Nyoka. Yule mama wa jana alisema chura. Yuko wapi? Ni wewe? Kile chura ulikikuta? Hebu njoo hapa. Ni hatari. Simama tu hapa karibu yangu hapa. Ehe. Haya, sogea hapa kidogo. Mama, unasema jana ulikuta chura kilikuwa kimoja.
Ndio. Nimekuta chura kimoja.
Na kilikuwa kama kimetambaa.
Lakini juzi ndo nikuta kimoja. Jana nilivyorudi nikakuta vimefika viwili. Lakini vipo vinapiga mbizi. Asubuhi nimeamka vimepandana. Kitendo hicho kimenisikitisha sana. Kwa kweli sina amani. Nilitamani nikuone mapema lakini nikasema ngoja tutaonana baadaye.
Sema la ilaha illallah. Hamsikii? Basi mama nitawaambia nenda kakae. Mama alikuta kimoja juzi chura. Jana akaja akanieleza hapa, si ndio eh? Alivyorudi nyumbani akakuta vimekuwa vingapi? Lakini leo asubuhi amekuta vile vyura vimepandana. Halafu vinapiga mbizi ndani ya chungu. Vinapiga mbizi ndani ya chungu. Hebu jiulize wewe, jambo hili linatokea ndani ya nyumba yako, kwenye maisha yako. Sasa umeviacha pale pale, ukirudi utakuta vimekufa. Sema inshallah. Inshallah. Na ukivikuta ni vizima, fungua nzete ya kupela, mwagie mle ndani mle mle. Kama utakuta bado vimepandana, wewe mwagia pale pale tu pap. Havitachukua dakika 20, vitakufa. Alafu kuna watu wawili watakuja kukusalimia. Vitakufa vile vyura. Kuna watu wawili, mke na mume. Yule aliyepanda juu ni mume, yule wa chini ni mke. Watakuja kukusalimia na wao tarehe 29 hawafiki. Nawaambia kila siku, ukakataa kuonewa. Lakini ukiwa tu inshallah Mungu anajua. Mungu anajua wapi? Mungu anajua kama unapigwa. Unadhani hajui kama wanakutandika? Anajua. Lakini hawezi kushuka. Akaja akakupigania. Anakupigania kwa kutumia akili yako mwenyewe, ujiongoze ni jinsi gani utajikomboa kutoka kwenye makucha ya maadui zako. Wewe unapigwa huku kofi ile, inshallah lingine ili huku. Hakuna. Unaibiwa kofia stand na mwizi, kofia inaenda 30,000 kama kofia ya Sheikh Abu Jadawi au Matasi au vilema vya mashehe wangu wale. Unaibiwa, alafu unasema inshallah Mungu ataleta kingine. Unapata dhambi. Akikuibia chomoka naye. Ukimfikia tu pa mtama, utasikia tu shehe, kitambaa chako hiki hapo. Usikubali. Mwenyezi Mungu anasema usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Dai haki yako mpaka tone la mwisho. Na asije mtu yeyote adui akakukatisha tamaa. Usikubali kukatishwa tamaa. Pambana, utavuka tu mama yangu. Pambana, utavuka mdogo wangu. Utavuka baba yangu. Utavuka kaka yangu. Wote mtavuka kama mtapambana kisawasawa. Lakini kama hautapambana hauwezi kuvuka, na Mungu hata kusaidia. Mungu anawasaidia wenye kujitafutia. Mwenyezi Mungu alishatuumba, akatupa akili, akatupa maarifa, akatupa uwezo wa kila kitu. Ndio maana tunaambiwa tukafanye kazi, tukatafute riziki, tukatafute chochote tulete. Mwana anaambiwa utazaa kwa uchungu na sisi wanaume tutakula kwa jasho. Sasa kaa ndani tu. Mwambie Mwenyezi Mungu alisema kila mtu ana riziki yake, leta uone kama kitakuja. Hakiji watakukuta ndani humo.
Takbir. Takbir. Nzete ya kupela tunakwenda kuitoa leo muda sio mrefu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maajabu yake ni mazito, mambo yake ni makubwa mno. Sisi tuna kawaida moja, ukiona tumetoa dawa alafu tunakutangazia kuna nyingine inakuja, basi kama ulikosa ya kwanza, ya pili usikose. Kwa mfano leo kuna nzete ya kupela inatoka leo, si ndio? Kuna nzete ya kupela inatoka leo. Kuna jambo nitawaambia mwisho, halafu uende ukalifanya. Usipofanikiwa urudi uniambie, shehe, sijaona kitu. Wala usinionee haya, usione aibu kusema shehe nikimfuata pale. Wewe nifuate niambie shehe, kile ulichosema sijaona. Wangapi mnataka ndugu zenu warudi waliotoka kwenye maisha yenu, wamewakimbia? Nyosha mkono juu. Umeona shida iliyopo? Nyinyi wote tunataka ndugu warudi. Semeni inshallah. Wangapi nasema mimi leo nahitaji kwa mapenzi na uwezo wa Mwenyezi Mungu, naomba kitu fulani changu nikione kwenye macho yangu. Nyosha mkono. Nyosha mkono wako chini. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu huyo ndio aliyetupa sisi uwezo na namna ya kujua kufanya dawa. Kuna dawa hapa duniani zingine wewe hujawahi kuzisikia. Jana nimetoka usiku hapo hapa mbele kuna baa pale.
Wewe Saganga, huyu mama kadhulumiwa watoto wake wote. Saganga, unamsaidiaje? Watoto wake wameisha.
Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Tombola luboko na elikolo. Tombola, tombola, tombola. Beta mulolo, sema la ilaha illallah. Loba la ilaha illallah. Sema ye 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 ye. Sema wapigwe wapigwe. Sema waletwe waletwe. Sema waletwe waletwe. Sema nzete ya kupela. Sema nzete ya kupela. Takbir. Takbir. Esengo esengote. Nikisema esengo esengote, wewe unasema esengo. Esengo esengote. Esengo esengote. Leo ndio esengo. La ilaha illallah. Sikilizeni, watu wana mateso, watu wana shida, watu wamezulumika sana,
Alikuwa na bodaboda wamemshika tarehe 1,
watu wameumia,
wamemuua tu jamani, wamemuua.
watu wanaumia. Wewe unaweza ukaona kitu cha kitu fulani, lakini humu kuna watu wanateseka sana. Humu kuna watu wanaishi ndani ya mioyo yao kuna vidonda, vidonda ambayo haina dawa. Watu wananyanyasika, watu wa Mungu wanaishi maisha mabaya. Usikubali kuteseka. Huu ndio wakati wako. Usikubali kunyanyasika. Huu ndio wakati wako. Mwambie Mungu arudishe furaha yako. Sema kimoyomoyo. Sema, hebu mwambie Mwenyezi Mungu hapa ulipo. Inawezekana una vidonda, una makovu, moyo wako unajeruhiwa kila wakati, majeraha ya maumivu, majeraha ya tabu, majeraha ya kuibiwa, majeraha ya kudhulumiwa, kunyanyasika, vipigo. Unateseka kwa sababu gani?
Mwambie Mungu arudishe furaha yako. Mwaka unakwenda kuisha, usiishe na mazoea ulionayo. Tabu ulizonazo zimalizike kuanzia leo. Shida ulizonazo, mikosi ulionayo, laana zilizoko juu ya mwili wako, mabega yako yamebeba vitu ambavyo huwezi kuvibeba, miguu yako inashika vitu, miguu inauma, magoti yanauma. Mwambie Mwenyezi Mungu, nimechoka kukaa na magonjwa, nimechoka kuonewa, nimechoka kupata shida. Kwa nini uishi kwa tabu? Unaishi kwa shida, unaishi kwa kuonewa. Sema na moyo wako, furaha yako iliyopotea irudi, huzuni ambazo zimekuwa katika maisha yako ziondoke, miiba unayokanyaga kila siku isikuchome tena mwaka 2025. Usichomwe tena na miiba, usikatwe na wembe tena, usikatwe na kisu tena, usipigwe mapanga tena ya kichawi, usikatwe chale za kichawi usiku, wasikunyoe tena manyoya yako usiku, wasikate kucha zako usiku, nywele zako wasizione tena, kila kitu chako wasikione, kila atakapokusogelea wakutane na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila atakaposogelea watoto wako, nyumba yako, mali yako, moto wa Mwenyezi Mungu wachome. Kupitia dua ya tarehe 29, maadui zako wote waangamie. Kupitia dawa inayotoka leo ya Nzete ya Kupela, kila mchawi atakapokuja aone nuru imesambaa katika chumba chako. Kila mchawi na mtu mbaya atakaposogea aone mwanga unamshinda kuhimili kwa macho yake ya kichawi. Asivamie biashara yako, asivamie watoto wako. Biashara hata kama unauza karanga za 100 100, za 200 200, Mwenyezi Mungu atailinda kupitia Nzete ya Kupela. Semeni inshallah. Ndugu zangu, Jumapili ya leo ni Jumapili ya mfano. Humu ndani sasa hivi nguvu inayotembea humu ndani ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu ameshashusha malaika wake hapa ndani, na baada ya muda tunakoelekea ajabu itakuwa ni kubwa sana. Jumapili ya leo utashuhudia watu wakifunguliwa magonjwa yao. Jumapili ya leo utashuhudia watu wakipona magonjwa yanayowasumbua. Utashuhudia watu wakirudishiwa vitu vilivyopotea. Utashuhudia watu wakitembea kwa nguvu. Udhaifu wa miguu umemalizika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba jiandae kwa Nzete ya Kupela ili tuingie kwenye hatua inayofuata. Tuseme inshallah. Nzete ya Kupela inatolewa leo. Jitahidi sana mama yangu na baba yangu. Hebu angalia mateso, angalia kama mama huyu sasa hivi. Siri yake iliyovuja leo. Unajua kwa nini siri imetoka? Huwezi kujua kwa nini kimetajwa hiki kitu. Anasema mwingine wamemzika tarehe 1. Maana yake uchungu alio nao ni mkubwa mno. Kila aliyezika mwanae naye atazika wa kwake. Na hili tunalitamka leo na Mwenyezi Mungu analisikia. Kama tadinu tudani. Vile unavyofanya kwa wenzako ndivyo utakavyofanyiwa na wewe. Usikubali. Usikubali. Na mimi siondoke. Sishawaambia siondoke. Labda itokee dharura ile ambayo siwezi kuipinga. Lakini niko na nyie mpaka mwisho wa mwaka. Semeni inshallah. Hapa nyie wachawi hata mfanyeje, tutawapiga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mtashindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Upande wa Nzete ya Kupela, naomba tuanze na wanaume. Tuanze na wanaume. Mmoja hapa kwa Sheikh Abu Jadawi. Simame wanaume wote. Simama. Kama unachukua 2, unachukua 3, unachukua 5, njoo hapo kwa Sheikh. Nenda pale, chukua after tutaonana. Ona, msiagize, msiagize, msiagize. Msiagize. Kila mtu atashika, atatoa pesa mkononi kwake. Foleni tupange. Foleni hata mistari iwe mitatu au miwili. Usiweke hela chini. Usiweke pesa chini. Kama hujachukua chungu, utachukua hii Nzete ya Kupela, Tutakupa na ile ya kuchoma. Yoyote ambaye hajachukua chungu, ile dawa ya kuchoma atapewa. Utaenda ukachome kwanza, alafu utapewa maelekezo ya nzete ya kupela. Hawa ni kina mama ambao wako kwa ajili ya nzete ya kupela hapa Mwanza inshallah. Chukueni na Mwenyezi Mungu afanye baraka kwa kila mmoja wetu. Usiogope watu kukusema. Chukua nzete ya kupela, halafu uende ukaonyeshe watu wale maadui wenye kujifanya wao wanajua kuloga. Mwenyezi Mungu atapambana nao kuanzia sasa. Inshallah. Ni hao.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.